Na hii job kuna huyu jamaa alikuwa anakutafuta, alikuja akakupea hii kazi.
Alinipea hii kazi nikaanza fanya fanya kidogo.
Mm.
Hii naye
Mm. Kazi iko aje?
ni wiki moja.
Umeifanya kwa wiki moja na so na okay, si kwa ubaya, lakini ningependa tu nijue hii kazi anakulipa aje per month?
Ni wiki moja.
Ah, unalipwa aje per month, per week ama per day?
Sasa mimi nalipa tu kwa month ni 3,000, 3,500.
3,500.
Ndio.
Inaweza una manage provide bills zako kila kitu, kwa sababu uko pale na watoto, wewe ndio kama mama, na wakati uko hapa sasa watoto wanabaki na nani nyumbani?
Enyewe watoto nao
Mm.
sasa mimi natokanga asubuhi nakuja nachukua hizi ng'ombe nachunga nachunga nachunga, alafu naenda shuleni.
Mm.
Sasa hao watoto huwa wanabaki na mamangu huyo mdogo, lakini sasa huyu mtoto wangu mdogo huyu sasa, mdogo mwenyewe huyu sasa ndio inakuanga shida sana.
Mm. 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 Na mwenyewe una feel aje? Mamako ako sawa? Si mtu maybe unamwaminia kwa watoto wako akiwa na wao wako safe?
Enyewe sasa itabidi tu sasa uwezo wa pia ako na demand ya na watoto wake pia namwachia mzigo pia achunga hao watoto pia, ni hiyo pia ndio shida.
Mm. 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 Mm.
Ingekuwa pengine na mfanyakazi tunaweza wacha huko pengine eti anaweza chukua hiyo 1,000 na hiyo 1,000 2,000 hii na natumia upande wangu ingekuwa vizuri sasa.
Mm. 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 Na nikuulize kitu kuhusu ile issue ulikuwa unaniambia juzi, ulinipigia simu ati huyo mtoto wako mdogo anahara, anatapika, alafu ako hali mbaya, ulimaliza aje?
Hiyo kusema kweli mtoto naye sahii bado ako ni mgonjwa tu, sahii naye ni mgonjwa tu juu nilienda hosi na wakampatia madawa za malaria.
Mm. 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 Mm.
Sasa tena nimeona tena homa sasa ndio iko sasa imemshikashika kidogo.
Mm. Na sasa ulisema ulimpeleka hosi?
Nilimpeleka hosi but pesa pia hii sikuwa na pesa.
Mm.
Kuna jamaa mwingine pia alinisimamia tu hapo.
Mm. Wah, lakini naamini tu Mungu atakuja kukubariki. Tunaona ameanza tu kufanya kazi zake polepole. Ulikuwa unalia unatamani kazi, at least umepata, hata kama ni pesa kidogo, at least watu unapata kitu, unaona? So wewe shukuru tu Mungu, na pia kwa wale wote ambao wamesimama na wewe tangu hii shida ikupate, Mungu tu azidi kuwabariki. Na jambo lolote unaweza taka kuambia mafans wako ambao wamekuwa wakikusaidia wakikufuatilia kutoka kwa Johncena Silver TV?
Kitu tu yenye naweza waambia tu wamenisaidia sana, wamenisaidia sana juu yani wamekuwa tu kama watu wangu wa karibu sana juu pia wanafeel tu uchungu sana vile mama hao watoto walienda.
Mm. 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 Mm.
Pia mimi niko hapo nao sasa, sina namna ya kufanya chochote.
Mm. Mm.
Wamenisaidia sana. Mimi nawarudishia tu shukrani Mungu pia awabariki tu wenye wanajinyima
Mm. Mm.
kunipatia support yao, kunipatia tu mawazo.
Mm.
Nilikuwa kwanza yani na huzuni mwingi sana, lakini wamenipatia courage.
Mm.
Sasa angalia nilisema tu heri nifanye fanye mambo yangu hata nichungie tu mtu ng'ombe, lakini bora nipate vile watoto vile wanaweza enda shule, vile wanaweza soma.
Mm. Wanakula na wanasoma. Mm. Though pesa yenyewe ndio kidogo kwa kusema upande wa chakula, kwa sababu sahii hata uchumi yenyewe, hiyo pesa hata ukitoka nao kwenda shopping haiwezi kumaliza wiki moja. Anyway, itabidi tukubali venye hali iko. Mungu atazidi kukubariki, na mtu yote akiwa pale unatamani kusupport Akwi ama unataka kuzungumza naye, tafadhali utaweza kumpigia kwa nambari ambayo anaenda kupeana. Hebu peana nambari yako ya simu ambayo iko available anytime.
Namba yangu tu ni 0713757405.
Hebu rudia tena.
0713757405.
Majina unaitwa nani? Full name?
Full name ni Ernest Owino Akwiri, ni Akwi sasa.
Ni Ernest Owino Akwiri.
Ernest
Okay.
hiyo Akwi sasa.
Okay, sawa, asante. We chapa chapa kazi, tutabonga, sawa? Chapa chapa kazi tu.
Asante.
Ah.